Palikuwa na binti mmoja aliyeitwa Furaha. Furaha alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari. Binti huyu ambaye alilelewa katika misingi bora na maadili ya wokovu, alikuwa ni mtoto wa kwanza katika familia yao. Wazazi wake walijishughulisha na uuzaji wa mboga mboga na matunda, na walijitahidi sana kumpatia Furaha mahitaji yake ya muhimu, wakimsihi kumtanguliza Mungu katika masomo yake ili siku moja awe mkombozi wao pamoja na wadogo zake wawili. Kwa hakika Furaha alijitahidi sana katika masomo na alitamani siku moja atimize ndoto yake ya kuwa daktari bingwa wa moyo. Siku moja Furaha akiwa anatoka tuition, alipigiwa simu na mwanafunzi mwenzie aitwaye Faraja. Faraja hakuwa mwanafunzi mtulivu, alikuwa na tabia zisizopendeza kabisa katika jamii, lakini Furaha alimsikiliza na aliamua kwenda kuwasaidia. Faraja alidai kwamba kuna maswali ambayo yalikuwa yanawatatiza yeye na wanafunzi wenzake, na aliomba Furaha aende mahali walipo ili awasaidie. Kwa moyo wa upendo kabisa, Furaha aliendelea na alichukua hatua ya kuwafata. Alisogea mpaka mahali walipo na akawasaidia kusolve maswali waliokuwa nayo, lakini mazingira hayakuwa rafiki, maana ilikuwa ni katika chumba cha vijana tena, watoto wa mjini wanasema geto. Furaha hakujua mpango mbaya aliokuwa nao Faraja. Baada ya kuwasaidia, ghafla alishangaa kuona Faraja pamoja na kijana anaitwa Derrick ambaye alikuwa naye kwenye uhusiano wa kimapenzi wakiaga kwenda dukani kufuata soda, kisha wangerudi baada ya muda mfupi. Ghafla Furaha alishangazwa na vijana wale watatu waliobaki wakimshika na kufunga mlango, na kabla hajawaza afanye kitu gani kwa ajili ya kujitetea, vijana wale walifanikiwa kumbaka. Ijumaa ile jioni, Furaha alibakwa na vijana watatu, wanafunzi asiowajua, kwa mpango mbaya wa Faraja. Ulipita mwezi mmoja na wiki moja baada ya mitihani kumalizika ya kidato cha nne, lakini Furaha aliendelea kuitunza siri ile iliyokuwa inamuumiza, siri ya kubakwa na vijana asiowafahamu, na hakutaka kabisa kujidhalilisha kumwambia mtu yoyote. Lakini mabadiliko ya mwili yalimfanya Furaha achukue hatua ya kwenda kupima. Maskini Furaha aligundua kwamba alikuwa mjamzito tayari. Furaha aliumia sana, alijiona kutokuwa na thamani tena. Aliona ndoto zake zote zimefika ukingoni. Alijihisi hatia, alijihisi aibu, na ili asiwaumize zaidi wazazi wake, aliamua kutoroka na kwenda mkoani Mtwara, mahali ambako hakuwa na ndugu, hakuwa na rafiki wala jamaa wa kumsaidia. Furaha alianza maisha kwa kufanya vibarua. Alipopata chakula alikula, alipokosa alilala, na hakuwa na mahali pa kulala. Alilala mahali popote ambapo aliona pana utulivu kwake. Miezi 9 ilipotimu, Furaha alijifungua salama mtoto wake wa kiume. Msaada wa Wasamaria wema ulimwezesha ajifungue salama, lakini hakuwa na furaha na mtoto wake, maana alihisi ameongeza jukumu lingine zito la kumlea. Hivyo Furaha alipanga usiku ule baada ya kujifungua kwamba baada ya kuruhusiwa angeenda kumtupa mwanaye katika dampo. Siku ilifika, Furaha alimbeba mwanaye akiwa anatokwa na machozi na huzuni mkubwa, akamfunika mwanaye na kitenge chake kidogo kilichokuwa kimechoka na kuchakaa. Saa 5 usiku Furaha alienda kumtupa mwanaye katika dampo. Akiwa kwenye huzuni na machozi mazito, akiwa anaondoka, ghafla Furaha alisikia sauti ikinena naye, Furaha. Furaha alipogeuka alitafuta kuona ni nani alikuwa anamuita, lakini hakuona mtu. Ilikuwa ni sauti ya Yesu Kristo. Yesu akamwambia, Furaha, nimekuja kuzungumza nawe, Sio kama mtu uliyepata mimba na uliyezaa na mtu unayejihisi ndoto zako zimekufa. Nimekuja kuongea na mtu ambaye ndoto yake haijafa. Wewe ni daktari wa moyo. Haijalishi kitu gani kibaya kimekutokea, lakini mimi nimekuja kwa ajili ya kuhakikisha mtoto ambaye umejifungua hapotezi maisha, maana uliyemweka kwenye dampo hapo ni rais wa miaka ijayo. Nimekuja kuhakikisha unarudi shule, nimekuja kuhakikisha unakuwa daktari wa moyo, na Faraja yule ambaye amekufanyia ubaya atakuwa mgonjwa wa kwanza kumtibu moyo, maana atakuwa na shida ya moyo. Furaha alimsikiliza Yesu, alimbeba mwanaye. Bahati nzuri akapata nauli na akarudi nyumbani Mwanza. Baada ya taratibu za kiserikali, kama vile Bwana alivyomwambia ndivyo ilivyokuwa. Furaha alifanikiwa kurudi shule na akasoma na kutimiza ndoto ya kuwa daktari bingwa wa moyo. Siku moja Furaha akiwa nyumbani alipigiwa simu na kulihitajika msaada wa haraka sana juu ya mgonjwa aliyekuwa mgonjwa wa moyo. Furaha alijiandaa na akafika hospitali, fanya maandalizi ya kidaktari na akaingia katika chumba cha dharura. Ilikuwa ajabu sana baada ya Furaha kumwona Faraja na kumtambua. Baada ya kumtibu na kumsaidia, Furaha alimuuliza swali, unanikumbuka? Faraja hakuwa na kumbukumbu yoyote kabisa kuhusu Furaha. Furaha alijaribu kumwelezea vile ambavyo matatizo aliyoyapitia na changamoto na kisha Yesu alivyomsaidia. Faraja alilia sana, lia sana kutesa na kumuumiza mtu ambaye alikuwa hana hatia. Lakini Furaha akamtia moyo na kumwambia, nimeshakusamehe ndugu yangu na rafiki yangu, na ndio maana haya ninayoyafanya ni Yesu alisema. Alisema nitakupa msaada kwa kukutibu. Mungu alinipitisha ili amtumie mwanangu kama ushuhuda, ili auambie ulimwengu ana uwezo wa kumuinua mtu aliyepoteza ramani na kumrudisha kwenye kusudi lake. Mungu amenipa zawadi, mtoto wangu atakuwa rais wa nchi hii wa miaka ijayo. Mimi ni Doctor. Furaha. Mpendwa, kama vile Yesu alivyomsaidia Furaha, ndivyo ambavyo leo anazungumza nawe. Wewe Furaha uliyeiweka biashara yako chini na kusema haiwezekani. Wewe mama uliyeweka afya yako chini na kusema huwezi kupona. Wewe kijana uliyeweka ndoto yako chini na kusema huwezi kusonga mbele. Yesu anasema, Furaha, beba ndoto yako,